Mimi bahati nzuri Silent Ocean ninaifahamu. Ninaifahamu sio tu kwa kuisikia kwenye redio, lakini nimeshaagiza bidhaa mara mbili au tatu kupitia Silent Ocean. Kwa hiyo tunaposema Silent Ocean ni simba wa bahari, mimi nakiri kwamba ni simba kweli kweli wa bahari. Kwa hiyo mimi niungane na Silent Ocean kuwataka wafanyabiashara wa Mwanza ili wasije hapa kucomplain mizigo imepotea, waende kwenye tawi la Silent Ocean hapa, waende wakakutane na management, waagize mizigo na bidhaa. Na niseme tu sasa hivi serikali imeweka 13 bilioni kupanua uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yetu tunataka ardhi ipimwe, to comply kwenye international standard, na mwezi wa 3 hadi wa 4 uwanja wa ndege wa Mwanza utangazwe kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza, ili kazi ya upanuzi wa airport, hususan ujenzi wa jengo la kisasa la abiria lenye uwezo wa kuaccommodate abiria mpaka 3,000 kwa wakati mmoja wa ndani na nje iweze kufanyika. Lakini pia tutakuwa na ndege za mizigo zinazotua moja kwa moja. Kwa hiyo Silent Ocean wakishaleta mzigo kutoka nje ya nchi, ukifika Dar es Salaam pale wanaweza kuuchukua kwa ndege za mizigo cargo na kuleta hapa Mwanza. Lakini SGR pia mwaka huu inamalizika kipande kile cha Isaka kuja hadi Mwanza. Sasa unaweza ukaona namna Rais Samia alivyoifungua nchi, anavyoiconnect pia mashirika binafsi na taasisi za serikali katika usafirishaji wa nini? Wa mizigo. Kwa hiyo mwisho mizigo ikifika hapa Mwanza itabebwa sasa. Tuna limeli likubwa linaitwa MV Mwanza hapa kazi tu, ambao rais amelijenga, lina thamani ya bilioni 123, litakuwa linachukua makontena ya kutosha kwenda mpaka Uganda na Kenya kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo simba wa bahari sasa pia anaweza pia akasafirisha mizigo sio tu nje ya nchi bali hata ndani ya nchi kuelekea nchi jirani kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo hatakuwa tu simba wa bahari, atakuwa pia simba ndani ya ziwa Victoria. Kwa hiyo ndio utamu wa Rais Samia na serikali yake. Kwa hiyo mimi niseme na wakaribisheni na wafanyabiashara wa Mwanza watawapeni ushirikiano wa kila aina. Sekta binafsi inapewa kipaumbele ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna uchumi na ukuaji wa uchumi katika taifa kama sekta binafsi haitakuwa mstari wa mbele. Lakini pia sekta binafsi imeajiri watu wengi sana, mkiwemo nyie. Kwa hiyo serikali ni lazima iweke mazingira wezeshi kwa nyie kuoperate vizuri, tukitegemea ritani ya kodi kutoka kwenu, lakini pia tukitegemea sekta hii kuajiri watu wengi zaidi. Lakini mara nyingine pia vijana wa Silent Ocean niliagiza chaja kutoka China, wakaileta mpaka hapa Mwanza na wakanikabidhi vitu vidogo tu. Kwa hiyo walinipa kwa wakati, na mimi nasema Kansela Salah hajakosea kukuchagua Mwijaku kuwa balozi wa Silent Ocean. Unajua duniani lazima tukubali Mwenyezi Mungu humuumba mtu na kumpa karama tofauti tofauti. Karama ya Mwijaku haiwezi kuwa karama yangu mimi. Mimi nina kipaji changu na karama yangu. Inapokuja kwenye swala la uongozi na siasa, unaweza tukatafutana huko. Lakini inapokuja kwenye swala la kuinfluence jambo, Mwijaku katika nchi hii ni role model mkubwa kwa influencers wote. Lakini pia unajua inachagizwa na mambo matatu. Na hizi ninaziita E tatu. E3. Cha kwanza ni education. Na ndio maana tunataka vijana ni lazima waende shule. Huwezi kuwa influencer mzuri kama shule pia umekimbia. Kwa sababu yako maeneo unatakiwa uende ukazungumze na watu ambao wana experience, wana knowledge na exposure. Sasa kama wewe maeneo ya namna hiyo lazima utasema tu bana, huko mimi siwezi kwenda, Mwijaku wewe nenda. Kwa sababu Mwijaku amesoma vizuri. Lakini jambo la pili ambalo Mwijaku analo, Mwijaku ni mwanazuoni, ni msomi mzuri wa dini.
Mtu yote aliyesoma dini ana element ya uchamungu, anajua mipaka yake ni mwisho wapi, na hata akifanya jambo ambalo sio jambo ambalo lina staha, siku yote mtu huyo mara yani ghafla tu lazima atatoka, ata apologize kwamba jambo hili nimelifanya halina staha, ninaomba radhi. Na hiyo ndio tabia ya uungwana. Sasa nimalize kwa kusema Mwijaku, hakuna mtu wa Kigoma mjinga.
Kabisa.
Hivyo ndio ninavyojua.
Ukiagiza tuna kauchumi wa hali ya juu 2025 kupitia kampuni bora Silent Ocean. Wafanyabiashara kupitia wewe, na hakika mheshimiwa, wataweza kutimiza malengo yao na watalipa kodi. Taifa hili kupitia Mwanza tutachangia pato kubwa la taifa. Hongera kwa hilo ndugu yangu.
Asante sana.
Mtu wa maana kabisa.
Asante sana.
Mngemuona wapi mkuu wa mkoa? Mmekuwa mkimuona kwenye TV.